Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angellah Kairuki amesikitishwa na makazi duni ya watumishi wa Chuo cha Ardhi Tabora na kuwataka watendaji wa wizara hiyo kuangalia namna ya kuboresha makazi hayo. Kairuki ameeleza masikitiko hayo baada ya kutembelea nyumba za watumishi wa Chuo cha Ardhi Tabora ambazo zimejengwa kwa mabati maarufu kwa jina la fulusuti na eneo hilo kupewa jina la Mabatini. Nico Mwebale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angellah Kairuki, ambaye yupo mkoani Tabora kwa ziara ya kikazi, ametembelea makazi ya watumishi wa Chuo cha Ardhi Tabora na watumishi wa Baraza la Nyumba na kujionea nyumba duni ambazo hazifai kwa makazi. Mkuu wa Chuo cha Ardhi Tabora Biseko Musiba amesema moja changamoto kubwa ya chuo hicho ni ukosefu wa nyumba za watumishi na makazi duni yaliyopo.
Hizi nyumba wanakaa watumishi wa Chuo cha Ardhi Tabora, watumishi wa Tume ya Mipango ya Ardhi, watumishi wa Baraza la Ardhi na Nyumba pia. Lakini kama ulivyoziona awali, ilikuwa ni camping site ya kampuni ya upimaji kutoka Canada. Zimejengwa kwa mabati, zimeezekwa kwa mabati.
Kufuatia hali hiyo, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amesema wao kama wizara wataweka mkakati wa kuboresha mazingira hayo.
Kwanza niliamua kujionea, kuja kuona eneo hili ambalo linaitwa maarufu Mabatini, kama nyumba zake zinavyojionyesha ni zimefikiwa mabati. Huko nyuma asili yake zilikuwa ni kwa ajili ya campsite, lakini baadaye chuo nacho kilianzia hapa hapa kabla ya kwenda kule katika eneo kubwa lililonalo la eka 28. Kimsingi kwa kweli ukiangalia katika makazi yake ni duni, na sisi kama wizara kwenye hili tutaliwekea mkakati kuona ni kwa namna gani tutakayoshirikiana na mashirika yetu pamoja na mashirika mengine ya hifadhi ya jamii kuweza kuliendeleza kwa maslahi ya watumishi.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya na mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Ardhi Tabora Profesa Gabriel Kasenga wanaelezea makazi hayo.
Na kama mwenyewe mwandishi ulivyoona, nyumba hizi za mabati zimepitwa na wakati, lakini nachoshukuru ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri amesikitishwa na hili na anasema akirudi anakwenda kukaa na uongozi mzima wa wizara na kutazama jinsi gani wanaweza wakapabadilisha hapa mahali pakawa na nyumba nzuri bora kwa ajili ya wafanyakazi wa Chuo cha Ardhi.
Makazi ambayo tumeona mahali hapa kusema kweli hairidhishi kwa ajili ya wafanyakazi kukaa na kuweza kuishi maisha ambayo yatamwezesha kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama alivyosema Naibu Waziri wa Ardhi kwamba wizara itafanya kitu ili kuweza kuboresha makazi ya wafanyakazi wa Chuo cha Ardhi Tabora ili akapate kuendana katika viwango ambavyo vinahitajika.